Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ndio ile ile kutoka bungeni, lakini habari nyingine nasema msafara wa JK umekwamisha ndoto yangu, ni Dr. Kalokola asema Chalamila, Eli Mwenga, Eli Newinga, Peter Nyalali nao walonga. Mgomo baridi wa madereva wazidi kuitikisa TRL. Ni gazeti Nipashe. Tanzania Daima, habari kubwa ndio ile wabunge 11 wakawa watimuliwa bungeni, lakini madudu ya urais CCM hadharani, habari ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Uhuru ukawa watimuliwa bungeni rasmi, yumo Lissu, Machali, Mkosamali na Mnyika, lakini Msigwa Mbaruku kupoteza siku mbili. Habari nyingine nasema tuko vizuri kibiashara na kiviwanda, ni Rais Jakaya Kikwete akitoa kauli hiyo, lakini marufuku kufanya kampeni usiku ni NEC, hao wametoa karipio hilo, na ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. The Guardian ukurasa wa mwanzo, wabunge watano wafungwa wafukuzwa moja kwa moja. Lakini habari nyingine nasema Benki ya Dunia yainyoshea mkono serikali kwa ukusanyaji hafifu wa mapato. Ni gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti Daily News ukurasa wake wa mwanzo lenyewe pia lina habari kubwa ambayo inasema wabunge watano wasimamishwa katika bunge hilo, lakini Benki ya Dunia pia hiyo yainyoshea mkono serikali kwa ukusanyaji hafifu wa mapato. Lakini habari nyingine inasema Kikwete yeye ataka kuendeleza kuzalishwa bidhaa za ndani ili ziweze kuuzwa nje kwa wingi. Ni gazeti The Daily News linavyoanza. Lakini tukiachana gazeti The Daily News tukwenda gazeti The Guardian, na moja kwa moja tukiwa tunageuza magazeti haya kwa upande wa michezo na burudani, tukianza na gazeti hilo The Guardian. Habari kubwa inasema Mkwasa amesema mbele kwa mbele dhidi ya Uganda the Cranes. Lakini habari nyingine inasema Kimondo FC yapata kocha mpya, hii timu inatoka huko Mbeya. Lakini mashindano ya pool yakosa mvuto baada ya TBL kujiondoa katika kudhamini mashindano hayo. Daily News upande wa michezo inasema Stars kupambana na The Cranes, lakini Kiiza ajifunga miaka miwili Simba, ni usajili huo, ni Hamisi Kiiza huyo kutoka Uganda. Lakini pia birthday ya Yanga yaahirishwa, ndivyo inavyoandika gazeti The Daily News. Gazeti Uhuru upande wa michezo, Taifa Stars inshallah inakutana uso kwa uso na Uganda, mtihani wa kwanza kwa Mkwasa. Lakini Jay-Z amlipua Beyonce, hiyo ipo kimataifa zaidi. Tanzania Daima upande wa michezo, futari Yanga yaota mbawa, Simba kujichimbia Lushoto. Nipashe upande wa michezo, Yanga kupokwa pointi Kagame, Chile kutomchagua Lionel Messi. Lakini vile vile Chile kutomchunga Lionel Messi, ndivyo wanavyoandika gazeti Nipashe upande wa michezo kimataifa. Lakini Majira upande wa michezo, Stars vitani leo na Uganda, Busungu ahofia kupata namba Yanga, Kiiza rasmi Simba SC aanguka miaka miwili. Jambo Leo upande wa michezo, Stars yapanda mlima Uganda, Rais Museveni kuwa mgeni rasmi, Mkwasa asema vijana wako fiti. Raia Tanzania upande wa michezo, wagombea urais waivuruga Yanga. Lakini habari nyingine nasema Stars kuikabili Uganda leo na Kiiza awateka mashabiki. Mtanzania upande wa michezo, Kiiza aibuka mfalme mazoezini Simba. Lakini urembo ni akili sio mwonekano, ni kauli yake Jokate Mwegelo hiyo. Lakini habari nyingine nasema Taifa Stars kibaruani kwa Uganda. Zanzibar Leo upande wa michezo, Tanzania Uganda vitani, lakini mbaya wa Stars atimka Sports Club Villa. Ni Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani. Lakini Habari Leo upande wa michezo, Stars leo ni leo Uganda. Na habari nyingine anasema Kiiza atua mazoezini Simba. Tukiachana magazeti hayo, lakini tukitazama kwa yale yanayoandika habari za michezo peke yake, tukianza na gazeti Championi, habari kubwa inasema Pluijm versus Dylan, kocha wa Simba huyu, striker force Simon Msuva, Donald Ngoma wana mabao 37, Mavugo apiga 34, Kiiza Okwi watishia amani, wazungu wote wanatumia formation zaidi ya mbili. Lakini habari nyingine anasema Kiiza kama mfalme, mashabiki wampa noti, asaini miaka miwili. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Championi kimataifa zaidi rasmi, Falcao atua Chelsea, Messi aitetemesha Chile. Ni gazeti Championi ile upande wa ukurasa wake wa mwisho. Lakini gazeti Bingwa lenyewe ukurasa wake wa mwanzo, Tambwe apiga tano, mtoto wa moto wa Pluijm waanza, ambapo Tambwe apiga tano, Busungu Coutinho wanatakata. Na habari nyingine nasema Kiiza kama mfalme Simba, mashabiki zaidi ya 100 wamzingira mazoezini, wamiminia noti, asaini miaka miwili Msimbazi. Ukurasa wa mwisho ambao ni kimataifa zaidi, huyo Falcao rasmi Chelsea, lakini Diaby kuondoka na wanne Arsenal, Ronaldo kumpora Ramos unahodha pale Real Madrid.